Yako. Second, uvumilivu.
Uvumilivu. Ehe.
Juu hizi kazi ziko na changamoto mingi.
Yes.
Unaweza enda pahali utusiwe, but vumilia heshima yako. Akitusi we shukuru tu Mungu, kila kitu kitakuwa sawa.
So unasema kwamba uvumilie hata kama anakutusi, wewe vumilia, maana wewe ukajua mbele kwa aje, si ndio?
Uvumilivu. Yeah. Na heshima yako.
So Na heshima. Heshima unaonyesha aje heshima? Unajua labda mtu anataka kujua hapo heshima gani? Maana kuna mtu anasema heshima ni kwenda kumsijui nini. Heshima gani hiyo?
Oh, heshima ya kwanza, heshima yako inategemea na kazi yenye unafanya kwanza. For example, kazi uweze bosi anaweza kupea kazi, akwambie fanya hapa, ama aseme kuja unifungulie gate. Jaribu uonyeshe heshima yako, watu wanaweza kimbia, uende umfungulie gate. Wageni wakikuja, show your respect kwa wageni wake. Kitu kama usafi, fanya kwa usafi, aseme ati heshima tu, yani heshima tu, vitu tu za heshima kidogo kidogo tu, wengi wetu.
Itakuwa inaleta mabosi katili hapa ndani ya show. Tutakuwa tunazungumzia mambo ya bosi. Kama bosi akufanyia mema, tutakuwa tunaipata hapa kwa show, na kama alikufanyia mabaya, pia tutakuwa tunaipata hapa ndani ya show yetu ya World Boss Show. Consider subscribing if you have not subscribed to YouTube channel and like and comment. Remember, mambo inakuja Lwalala, na leo ndani tuko hapa Nairobi, sijui tuko side gani, lakini je, utajua ni wapi hapa. Na hapa tuko na kijana wetu ndani ya show. Acha atueleze jina yake, anaitwa nani, anatoka wapi, kama ameajiriwa, kama amedhulumiwa, kama amedhulumiwa, atueleze alidhulumiwa kivipi, kama alifanywa mema, pia tutakuwa tunaipata hapa ndani ya show yetu ya World Boss Show. Na remember kushare kwa watu wengine, maana sisi tuko hapa kwa ajili yako, na ukiwa na shida mazee usinyamazie, maana leo lazima tuwaanike. Tunaanika, tunaanua. Ndugu yangu, mambo?
Poa sana bro.
Ukaje? Weka hapo mic ni ya watu.
Sana.
Uko fiti sana.
Kabisa.
Labda wewe waitwa nani?
Mimi naitwa Leonard Wanyama, lakini kimtandao watu wengi huniita kijana wa Bumula. Kijana wa Bumula.
Oh, wewe ndio unaitwa kijana wa Bumula.
Kabisa.
Kijana wa Bumula mwenyewe. So ndani ya shule tuko na kijana wa Bumula na tunataka tujue kama ameajiriwa ama la. Wewe kijana wa Bumula. Kwa sababu unajua kutoka Bumula. Bumula ndio kwenu, si ndio? Bungoma.
Kwetu, Yeah.
Na hapa tuko Nairobi. Lazima tulimeajiriwa kazi.
Kabisa.
Umeajiriwa kazi? Umefanya kazi? Ah, mdosi wako alikuwa anakupeleka kivipi wewe kwa kazi yako ama kazi yake inakupeleka vipi?
By the way, saa hii nimeajiriwa hapa Roasters, side za Stream Drive huko. Nilipata boss wangu akahapo anajiita Njoroge, Mr. Njoroge hivi. Aliniajiri vizuri sana. Mzee ananipeleka vizuri. Mshahara ako sawa, kila kitu ako sawa.
So unaona kila kitu ako sawa, kimshahara ako sawa, kila kitu ako sawa.
Mshahara ako sawa. Tena ni mja Mungu kabisa.
Ah, ni mja Mungu.
Kabisa.
Hey, wewe uliangukia. So wewe unasema yeye hajawahi kufanya mabaya.
Hajawahi nifanyia kitu yoyote mbaya. Ni hali tu ni kujikaza kikazi tu. Aliniambia tu kikazi tu jikaze, mshahara tutakuwa tunamatana tu papo papo. Ndio maana jikazanga tu.
Kukula unakula poa, unalala poa, unatembea vile unataka, bora kazi.
Kula poa, kila kitu sawa. Kabisa. Yeah, bana.
So wewe unaweza ambia aje huyu mtu mwenye ako hapo nje pia anatamani apate boss kama wako, ama atatafuta wapi ndiye ampate?
First, nataka kuambia mtu mwenye ako nje mwenye ananisikiza, mwenye ananitazama. First ni heshima.
Heshima,
Kuwa ni heshima yako. Second, uvumilivu.
Uvumilivu. Ehe.
Juu hizi kazi ziko na changamoto mingi.
Yes.
Unaweza enda pahali utusiwe, but vumilia heshima yako. Akitusi we shukuru tu Mungu, kila kitu kitakuwa sawa.
So unasema kwamba uvumilie hata kama anakutusi, wewe vumilia, maana wewe ukajua mbele kwa aje, si ndio?
Yeah. Na heshima yako.
So Na heshima. Heshima unaonyesha aje heshima? Unajua labda mtu anataka kujua hapo heshima gani? Maana kuna mtu anasema heshima ni kwenda kumsijui nini. Heshima gani hiyo?
Oh, heshima ya kwanza, heshima yako inategemea na kazi yenye unafanya kwanza. For example, kazi uweze bosi anaweza kupea kazi, akwambie fanya hapa, ama aseme kuja unifungulie gate. Jaribu uonyeshe heshima yako, watu wanaweza kimbia, uende umfungulie gate. Wageni wakikuja, show your respect kwa wageni wake. Kitu kama usafi, fanya kwa usafi, aseme ati heshima tu, yani heshima tu, vitu tu za heshima kidogo kidogo tu, wengi wetu tunajua hiyo heshima yenye tunaongelea. Kama wewe msichana wa nyumba, unaweza onyesha tu kazi yako kwa bosi wako, kazi ikuwe mzuri, heshima yako.
Eh, ndio heshima yako, heshima.
Matusi kando. Asiongee alafu wewe pia unamuongelesha vibaya. Akiongea mbaya wewe shukuru, akiongea vizuri Pia umuongeleshe vizuri.
Yes.
Yeah.
So na wewe sahii kijana Pumulama Leonard nasemaje? Unaweza ambia boss wako pale, unaweza mwambia kitu gani pale? Yaani yenye ulikuwa unataka tu kumwambia. Yaani una vitu kumshukuru ama kumwambia kitu kizuri lakini unaogopa, unaweza mwambia pale sahii.
Ndio ni kuambia kwenda kwa boss wangu ili na pass kwa hii boss wangu hii information kwamba nimeshukuru sana kwa kunilea.
Yes.
Sasa hivi nimemaliza miezi 9 kwako na hujanipeleka mbaya.
Yes.
Umenipeleka vipasavyo, heshima uko nayo, umenitunza vizuri, umeniandalia makao mazuri hapo kwako. Sioni shida yote ambayo nimefanya ama umefanya nikaudhika. Kwa sawa, kila kitu kwa sawa. Sasa nikuombea tu mema, uweze kunilinda, uweze kunishika tu na mikono yako yote ili niweze fanikiwa maishani mwangu na niweze kushukuru baadaye.
Kushukuru baadaye. Yeah. So boss anaitwa Njoroge. Njoroge pale kama uko pale boss Njoroge manze mtu na mfanyakazi wako anakushukuru sana kwa mambo ambayo umemtendea mema, mazuri umemtendea na uzidi kuwa hivyo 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 hivyo. Pia kwa mwingine huko nje pia umtende hivyo, maana wema hujilipa, uovu pia hujilipa kwake. Maana mtu unayemtendea maovu, maovu huja baadaye. Wanasema once goes round comes back, si ndio? Na leo tumekuwa ndani ya show na Leonard. Leonard, kuna boss katili huku nje. Unajua kuna boss wananyang'anya watu mshahara.
Yeah.
Unaweza ambia boss kama yule nini?
Hey, boss mwenye mshahara huyo, mwambie ni malipo, malipo ni hapa hapa duniani tu.
Malipo ni wapi?
Usijione uko na kila kitu, mimi sina ukadharau. Watu wanakuanga na ma supermarket but wanaziacha, unakufa wanaziacha juu ya dhambi zako na ama unyanyasaji wako ama unanyanyasa hivyo, mwisho unaanza kuisha polepole, unadhani wewe unaanza kusema tu wamekuroga. Hapana, ni vitu zako zenye zinafanya unafanyia madharau watu wengine zinakurudia mwenyewe na zinakuandama.
Ni ukweli.
Mungu afurahi kitu kaa hiyo. Kesho tu mimi nimefanya kazi nilipe kwa jasho langu. Wewe pia unalipwanga kwa jasho yako.
Ni ukweli. Ni ukweli. Hiyo ndio mazee, hiyo
Malipo sasa inamwambia ni malipo ni hapa tu duniani.
Once goes round comes back. Wanasema atendaye mema hulipwa kwa wema na atendaye maovu uovu unamfuata, si ndio?
Sawa.
Na hapo ndipo tumekuwa kwa show na Leonard Wanyama ambaye amefurahia kwa kazi yake, yeye anafurahia kazi yake, yeye hana ubaya wote kwa kazi, anafurahia, anakula vizuri, analala vizuri, anatembea vizuri, ako na time. Na hiyo kitu ambayo imemfanya akakuwa hivyo ni heshima yake manzee.
Heshima.
Kama pale umeajiriwa, onyesha heshima yako mbosi wako na bosi wako atakuheshimu. Na pia wewe boss, kama unatazama pale, tuonyeshe tu ile heshima ndogo yenye tuko nayo, tuonyeshe wafanyikazi wetu, si ati umeajiri mfanyikazi kwa ajili yako stranded ama ako desperate, ila tunakuanga kutafuta maisha, kuchange maisha, ndio maana tuko huku. So tuchukue tu kale heshima dogo tu, tutafika mbali, au sio? Wacha tuonane kwa next show, tuone mambo inakuaje. Thanks Leonard kwa show yangu mazee, najua mambo itajipa yenyewe, si ndio?
Itajipa mwenyewe mkuu.
Ama ni aje, si ndio?
Fiti, fiti.
Pa tuonane.
Sawa.
Yeah.
Asante.
Poa, hapo tumekuwa na Leonard ndani ya show. Kumbuka ya kwamba ni World Boss Show, show ambayo itakuwa inakuletea boss katili, boss wa kwema wote tutakuwa tuna deal nao ndani ya show yetu, tunawaanika live leo, maana lazima mambo ianikwe live, au sio? Tuonane wakati mwingine, bye bye.